Samburu sasa ambapo wagonjwa ambao wamekuwa wakihangaika kutafuta huduma za matibabu kufuatia uhaba wa dawa katika vituo vya afya vinavyopatikana katika kaunti hiyo ya Samburu kwa muda wa wiki 2 zilizopita sasa wamepata afueni. Hii ni baada ya kaunti hiyo kupokea shehena ya dawa na bidhaa nyingine za hospitali kutoka shirika la Kemsa kwa gharama ya shilingi milioni 98.
Ni katika hospitali ya rufaa ya Samburu, mojawapo ya vituo vingi vya afya katika kaunti ya Samburu, ambapo wagonjwa wamekuwa wakihangaika kutafuta baadhi ya huduma za matibabu kwa muda wa majuma 2 yaliyopita kufuatia uhaba wa dawa. Hata hivyo, hali inaonekana kuwa tofauti kuanzia juma hili baada ya kaunti ya Samburu kupokea dawa tofauti zenye thamani ya shilingi milioni 98 kutoka shirika la Kemsa. Waziri wa afya katika kaunti ya Samburu Stephen Lekupe pamoja na afisa mkuu anayesimamia idara ya afya katika kaunti ya Samburu Sam Nakope wamehakikishia umma kwamba kutakuwepo na dawa za kutosha katika vituo vyote vya afya vinavyopatikana katika kaunti ya Samburu kwa kipindi cha miezi 3 ijayo.
Delivery, but it was not a Kemsa is actually overwhelmed. All counties, including the national government, are drawing from Kemsa. So we have been in a queue.
But thank God now we have a huge consignment which is expected to last us up to the end of September, when we think that maybe the IFMIS procurement system shall be up and running for us to make another order.
We have developed a tool called Mother Baby Packs. We have seen what is included in the baby packs. We have the lesos, we have baby shawls, we have clothes for the newborn, we have oils, baby oils.
Particularly for the mothers who are not delivering at the health facilities, this is a draw intention to draw them to deliver at the health facilities.
Baadhi ya ambao tayari wameendelesha huduma hospitali wanashauri wao kutembelea vituo vya afya wanaohitaji huduma kujifungua.
Kwa majina naitwa Jacqueline Lete. Nimefurahia sana kujifungua hospitali. Tumefurahia mazawadi, baby gifts, mablanketi, mapampas ya watoto. Ningependa kuambia wamama wale wanajifungulia nyumbani wasijifungue nyumbani, wakuja wajifungue hospitali, maana hospitali unapata matibabu mazuri, unashughulikiwa vizuri.
Hatua hii ya serikali kununua na kusambaza dawa katika vituo vyote vya afya hapa Samburu imeleta afueni miongoni mwa wagonjwa wengi ambao wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kutafuta huduma za matibabu kufuatia uhaba wa bidhaa za hospitali. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka hospitali ya rufaa ya Maralal, jina langu ni Johnston Keti.